Hivi huyu mtoto kwa nini ana kilanga eh? Kwa nini ana kilanga? Shule alikataa, akapalamia ndoa ya watu ya Rayvanny na mwanamke wake. Palamia palamia ndoa, mtoto nakwambia kapalamia hatari. Mtoto alivyokuwa na kilanga kikali eh? Kashamaliza kupalamia ndoa ya watu, kaiharibu, kaona hata haitoshi. Haitoshi. Vuruga vuruga mahusiano ya watu, kamgombanisha nakwambia Rayvanny na wakwe zake eh? Kwa kina Faima. Haya. Kaona haitoshi hapo, kaachwa, kabwaga, kaenda kuwa na Marioo. Hatujakataa kwa kwenye mahusiano eh? Mtoto ana haraka, ana kilanga, kaenda kuibeba mimba. Na ndio maana kumbe siku ile alikuwa anaongea anamwambia mamake, we mamangu nikisikia ana mimba nitamsukuma hata kwenye ngazi aanguke au afe. Huyo aanguke huyo mtoto atoke tu. Ili mradi mimba iharibike. Kumbe alikuwa na lake, alikuwa anataka za yeye. Eh? Sasa wewe Paula unamzuiaje mamako kuzaa? Kwani umri wake si bado? Kashafika hata miaka 70 huyo au miaka 60. Si bado? Ana uwezo wa kuzaa vizuri. Alafu kingine, wewe Paula, wewe Paula Komwe, wewe Paula Nyamdomo domo. Wewe Paula wewe. Mtoto mdogo umekataa shule. Hela za shule zilitumwa ukapelekwa hadi nje kwenda kusoma, yamekushinda, umerudi, umeamua ubebe uwe na mahusiano mara na mume wa mtu, mara umeenda kwa Marioo. Haya, ushaenda kwa Marioo, umeona haikai mtoto, baada ya kukaa kuchunguza kwanza, angalau ufanye malengo yako, unaenda kuibeba mimba. Watu wazima sasa hivi wanahaha, mtu jua lilivyokuwa kali tunashindwa. Mtu tunaogopa, wanataka nikiipata hiyo mimba sasa hizi itakuwaje? Wanaume wenyewe hawaeleweki. Mwanaume anakupenda tu hivi mzuri, umevaa suruali yako, umependeza, umedamshi pambe tu ndo anakupenda. Lakini akishasikia wewe tu umebeba limimba, una mimba, inaanza kuwa mtihani. Anaweza kukupenda hapo mimba ndogo ikishaanza kusogea tu, lazima atachiti mara huku mara kule. Ukiachana na kuchiti, umezaa mtoto una uhakika gani? Umeona wenzio hao kina Hamisa na wanavyokataliwa kuhudumiwa watoto wao, wanaambiwa walichiti watoto sio wamewabambikia baba. Mifano unaiona kibao. Na wewe tena unaenda kulikusanya ile mimba pu ulibebe, una matatizo gani? Ungekaa kwanza, ndo kwanza mmeanza mahusiano juzi, hata miaka 3 4 hamna. Unaenda kumzalia huyo wewe, huyo Omari. Unamzalia. Hivyo una akili tena unajishebedua kabisa, ndio nishabeba mimba na sitoi na nitazaa. Sasa unamkomoa nani? Ukizaa si unazaa mwenyewe kwa manufaa yako, unazaa unatuzalia sisi, unatukomoa sisi. Sisi usichokijua kwamba hautukomoi. Sisi tunasubiri tu hiyo mimba yako ikue uzae, tunakuombea tu kwa Mungu uzae salama usipate matatizo. Ila kwenye ulezi mama utalea peke yako. Na likitokea lolote la kutokea, waambie tupo. Tutachamba, tutaongea kama kawaida. Mtoto mdogo, mtoto una kilanga hata miaka 20 na ngapi bado. Unaenda kuibeba mimba, kuikukusa na kumwambia mamako hapa hamna kuzaa tena, na kumpangia mamako asizae. Huna haya wala hujui vibaya. Yeye mamako angepangiwa huko alipotoka na mamake kwamba asizae, ungezaliwa wewe Nyamkomwe. Ah, mtoto tuliza kilanga, tuliza kilanga. Alafu umefanya mapema, umefanya haraka mno wewe mtoto mdogo wewe, unataka uendelee basa hizi. Uogopi wewe, uogopi. Mabwana wenyewe hao, muda nanda mara wako huku mara wako huku, macho juu juu, zipu muda wote ziko wazi. Alafu usichokijua kwamba wanawake tunawahi kuzeeka sana na tunawahi kuchoka kuliko wanaume. Wanaume wenzetu hao wamebarikiwa, hawazeeki upesi na hawahi kuchoka. Hawawahi kuchoka, ila sisi tunawahi kuchoka. Ukishazalishwa tu mtoto mmoja basi una hata kama utaendelea kujitunza, kujiweka vizuri ili mradi kukomaa, lakini tayari ndio ushazaa. Tayari uliozaa kazaa, tofauti na ambaye hajazaa. Ungetulia kwanza, uangalie mahusiano kwanza yanaendaje, angalau kidogo uvute pumzi. We mtoto una kilanga kikali, yani una kilanga kikali ambacho sijawahi kukiona. Ungekaa kwanza kidogo uvute pumzi, uone inakuwaje, Umwangalie huyu Omari ni mtu aina gani, Yani kiasi ambacho mpaka huyo Diamond alivyosikia Paula ana mimba anasema nyepesi nyepesi nzoletea, anasema kile nani, mbona mapema hivyo? Aya, kaka zako tu wale na wana mapesa. Mtu kama Diamond yule pale ana pesa za kutosha tu. Lakini anasema aliposikia akasema mbona mapema, yani kaona mbona mapema, wanajijua wanaume tabia zao jinsi walivyo, kwa anajua tu utateseka. Ye mwenyewe siku ile anasema, anaongea Diamond anasema kwamba mimi anasema sasa hivi watoto wao ndio nao watatu wananitosha. Kamtoa hapo Daylan, anawataja wale watatu, wale watatu ndio kwa nao wananitosha. Mtu akitaka mtoto sasa hivi, akitaka nimpe mtoto, labda awe na hela na aje anunue kwangu mimi, anunue mbegu, simpi bure. Mbegu zetu nzuri kweli kweli, simpi bure, afu awe na pesa ya kujihudumia na kujinaniliu. Haya, wenye hela tu ndo wanasema namna hiyo. Haya, wewe uogope, Omari ana hela gani ya kumzidi Diamond? Na Diamond sasa hivi anaiogopa familia, anasema mwisho watoto wake wale wale. Haya, wewe vipi?
Uogopi? Licha ya hivyo sawa, hata kujihudumia, tusijui nini nini nini, mwanzo mwanzo, mwishoni huko ikija kuwa shida, mtoto una kilanga kikali, kaa tuliza komwe. Haya kwa sababu ushaipata ushauri kutoa, kaa uzaa, ila wambea tupo tunasubiri. Tupo tunasubiri tuje tuone mwisho itakuwaje. Yaani kama naona mtoto wa kike utakavyoongea na mama yako na mnavyojua kuongea na kuwasema watu vibaya, mtakavyowasema vibaya, mtakavyo la